Lakini sio hivyo tu, Gamondi akazungumza baada ya ile mechi kutamatika. Na Gamondi alichokiongea alisema ya kwamba wanaongea sana, sikuwahi hata kudhani kama kuna timu inaitwa VITAL' O hapa duniani mpaka tulipocheza nao.
Yes.
Nilitaka kuwaonyesha sisi ni kina nani, na bado mchezo ujao tutawafundisha zaidi juu ya historia na heshima yetu. Sisi ni mabingwa.
Yeah. Of course unajaribu kumuelewa mwalimu, lakini ni mwalimu pia naye anaongea, lakini uongeaji wake wa sasa hivi ni baada ya mechi kuisha. Ni kitu ambacho Gamondi amefanikiwa kwenye mechi nyingi, amekuwa na discipline sana kabla ya mchezo.
Akiba maneno na kuwepo.
Yes, anakuwa na tahadhari kubwa sana. Binafsi ni jambo jema of course, kwa sababu inatengeneza mazingira ambayo yeye kama mwalimu hajipi pressure zaidi. Ikitokea amepoteza atazungumza kifootball, maisha yataendelea, lakini kumaliza maneno alafu ukashindwa kutimiza kile ambacho uliwaahidi watu, manake unakuwa na deni jingine. Ndio ambacho kimetokea kwa VITAL' O kupitia msemaji wao. Mwisho wa siku amekwenda kuadhibiwa. Gamondi kuzungumza kwamba ilikuwa labda yeye alikuwa haifahamu, lakini VITAL' O ni miongoni mwa timu ambayo of course ina miaka mingi haijashiriki michuano ya kimataifa, lakini mitandao, yes, sio mara yake ya kwanza, na haitoi kwamba kile ambacho yeye anamaanisha kwamba alikuwa hawaijui hiyo timu, lakini kama mwalimu huenda alikuwa haifuatilii baada ya kuwa amepangiwa nayo, maanake lazima alifanya assignment ya kuifuatilia kujua ni timu inayocheza vipi.
Lakini sio mara yake ya kwanza.
Na mara mwisho tuseme aliiona dhidi ya Pamba, nadhani alifuatilia na akaona nini ambacho anatakiwa kuapproach kama mwalimu, kuja na mikakati ambayo itamfanya kuweza kumaliza mechi, na kile ambacho kimetokea, manake Yanga amefanikiwa, ameshinda goli 4 ugenini. Nadhani ni katika misimu hii miwili iliyopita alicheza na Zalan, alishinda mechi ya kwanza. Sikumbuki kama alishawahi kushinda mechi ya ugenini goli 4, licha kwamba mechi ile ya pili pia alishinda. Hata mechi iliyopita ya Asas alishinda goli 5, lakini ilikuwa ni mechi yake ya nyumbani. Kwa hiyo naitazama mechi ambayo yeye anakwenda kuiandaa kama mwenyeji itakuwa mechi bora zaidi kwa kile ambacho wao watakuwa kila kitu wanaandaa wao, lakini mwisho wa siku mashabiki wenyewe ni kama wanakuambia wameshinda Burundi, kwa hiyo wanahitaji goli 5 za nyumbani kuona namna gani ambavyo wanatengeneza nafasi bora zaidi kuelekea mchezo ambao, ama kuelekea hatua ambayo inafuata.
Mindset sasa hivi ya timu nzima yani ya Young Africans mpaka kwa mashabiki ni kushinda, ni kushinda, ni kushinda. Hakuna kitu kinaitwa sare kwenye fikra zao, wala hakuna kitu kinaitwa kufungwa kwenye fikra zao kwa sasa hivi. Ally Kamwe amelithibitisha hilo, amewaomba radhi mashabiki ya kwao kwa ule ushindi finyu ambao wameupata kwenye ile mechi. Amewaahidi mechi ijayo mvua zitakuwepo ya magoli.
Yes, unaweza kumuelewa, si ndio? Unajua kuna utofauti wa kuangalia mechi kwenye TV na kwenda uwanjani, si ndio? Nilikuwa moja ya watu ambao walikuwa uwanjani na kuna vitu ambavyo yes, ambao pia hata Maria Kalonga aliniambia inabidi sasa hivi uanze kupata hiyo experience.
Unaongelea experience sasa hapo. Okay.
Na moja kati ya vitu ambavyo nilivyovigundua, inawezekana kuna muda watu tunaizungumza ligi yetu kwa kuiandarate kwamba ni moja kati ya ligi ambayo pengine ina timu tu baadhi ambazo zenye utajiri, lakini nikiwaangalia VITAL' O kwa mfano waje washiriki ligi hapa nchini Tanzania, inawezekana wasisurvive kwa aina ya hali yao ya kimaisha. Kwanza unaweza ukawaangalia tu kwenye uvaaji wao, unaona ni timu ambayo haiwezi ikashindana na Yanga hata kimisuli tu ya kipesa. Wamekuja uwanjani hawana mpiga picha ambaye kwa ajili ya matukio yao kuweza kuupdate kwamba kipi ambacho kinachoendelea. Piga picha walimkodi mule mule uwanjani.
Oh.
Moja kati ya waandishi waliwakodi wakawalipa, ndo alohusika zaidi kwenye kupiga nini picha. Kwa hiyo ukiangalia, nilienda na Petro.
Ulienda na nani wewe? Ulienda na Petro.
Yes, ukiangalia tu kwenye hiyo engo unagundua tu kwamba hii ni timu ambayo hata ushiriki wao hakuwa serious kwenye michuano ya klabu bingwa. Inawezekana kikosi ambacho tulichokuwa tumekiona, na ndio maana Muhsin nilimwambia wiki iliyopita nikasema kwamba siamini kama Young Africans wanaweza wakaingia kwenye mechi kwa kuwadharau VITAL' O, lakini ninachokiamini wataenda kwenye mechi ya kwanza kwa ajili ya kwenda kumaliza kabisa mchezo. Tutarajie pia rotation kubwa kwenye mechi ya ambayo itakayofuata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matarajio ni makubwa kuhakikisha kwamba anapata ushindi mkubwa, lakini siamini kama ile full squad tuliyoiona kwenye mechi ya kwanza Gamondi anaweza akapanga booster design hiyo. Naamini tutaona sura mpya za wachezaji wengine wakipatiwa nafasi kwenye mchezo wa marejeano. Kwanza ukiangalia Young Africans ratiba yao kuanzia Jumaa ngapi ambapo walipocheza siku ya Jumamosi mpaka tarehe 29 watakuwa na mechi tatu. Mechi ya kwanza washacheza, mechi ya pili wanaenda kucheza weekend hii, na tarehe 29 wanaanza Rasmi zaidi ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo sitarajii kama anaweza akaenda kuwapa pressure kubwa kina Pacome, kina Aziz kuwachezesha tena kwenye mechi ya pili. Wanaweza wakacheza lakini sio kwa dakika 90, either dakika 45 au wakaingia kipindi cha pili. Na sioni kama ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wa Young Africans kutokana na structure ya VITAL' O, namna jinsi ambavyo alivyo, kuanzia kwenye hali ya kiuchumi hata kwa mchezaji mmoja mmoja, bado huwezi ukaiona kwamba ni timu ambayo inaweza ikacompete kwa aina yoyote ile na klabu ya Yanga. Na msemaji wao alizungumza akakiri kwamba